Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Waheshimiwa, mimi labda nitahitaji kuelimishwa siku zijazo, lakini jambo moja linanipaga tabu sana. Hivi kwa nini mawakili wanajiita mawakili wasomi? Hivi hawaoni aibu? Yaani wanahitaji nani aje awaambie kwamba hili jambo lina kinyaa ndani yake? Yaani wanahitaji nani atoke sijui nani wasomi? Yaani kwa nini hawaoni kwamba hili jambo hasa asiyesoma nani? Hata waliosoma rocket science hawajiiti rocket science scientist msomi. Hata madokta hawajiiti dokta msomi. Ni utamaduni wa Kiingereza, land brother, land lawyer, land nini, lakini ziko tamaduni uchukui tu. Kwa sisi wa Afrika au sisi wa Tanzania hasa, kupita unajiita mimi msomi, yani watu jamani, ni kawaida kupita unasema mimi msomi. Si ni aibu? Hata kama umesoma vipi Tanzania, ukishasema mimi msomi, yani jamii haipendi. Hasa nyinyi mawakili hamuoni? Mimi najua watanishambulia kule kwenye mitandao, lakini huo ndio ukweli jamani.
Aibu.
Aliyewaambia nyinyi ndio wasomi nani? Vitu vingine si unakiona tu kwamba hiki, kwani ukiitwa wakili si imetosha? Ukiitwa daktari imetosha? Maana ziko professions zinatusumbua sana. Ziko siku 4 sijui 5, ziko 3 4 hivi. Wako wahasibu wanajiita nini? CPA fulani. Wako wahandisi wanataka lazima waitwe wahandisi kabla majina yao. Wako mawakili msomi, alafu na of course madokta. Sasa kila mtu amekuwa dokta, ambaye nao ni utamaduni wa Mwingereza. Ilitakiwa dokta abakie kuwa daktari. Wengine wangetafutiwa jina lao ili tofautishe dokta dokta na dokta mwingine na kadhalika. Ni utamaduni wa Waingereza, wamezipa hizi kada fulani. Ndio unaona hata kila mtu akiwa na mtoto anataka ama awe daktari ama injinia ama mhasibu ama mwanasheria, basi hapo hapo kila mtu anataka hapo hapo. Kwa hiyo mawakili nawapa challenge bwana, hii kujiita wakili msomi. Lakini endeleeni kama mnaona inawapa faraja fulani na waongezea kitu fulani hivi,